السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, somo letu la leo ni somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, somo la tauhid. Tukisoma kitabu tauhid للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله na kushereheshwa na Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah fi kitabihi Al-Qawl Al-Mufid ala kitabi Tauhid. Sheikh rahimahullah atukumbusha katika kitabu Tauhid akisema: babun min ash-shirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghayrahu. Sheikh anasema katika shirk, ay min ash-shirk, ay ba'dhu ash-shirk, katika shirki an yastaghitha bighairi llah, ni mwanadamu kuomba msaada asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aombe msaada kuomba viumbe au wanadamu au majini, au yad'u ghayrahu, au amuombe asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zake yeye akiomba, anaomba wanadamu au anaomba majini au anaomba vitu, ima kwenda katika sehemu za makaburi au saa nyingine inakuwa ni miti au ni mawe, kufika sehemu zile ili waende wakafanye maombi yao wakiwa na aqida kwamba wana imani ya kuwa sehemu hii au nikiomba hapa basi dua yangu itakubalika au itakubaliwa haraka haraka. Haya ni katika masala ya Shekhe hapa tukumbusha katika yale mambo ambayo alulama watuelezee katika vitabu vya aqida, wakisema ni nawaqidhu la ilaha illa Allah, nawaqidhu la ilaha illa Allah, yale mambo yanayoharibu neno hili la tauhid, neno la la ilaha illa Allah. Neno la tauhid la ilaha illa Allah lina masharti yake. Neno hili vile vile lina nguzo zake. Neno hili la la ilaha illa Allah vile vile kuna mambo ambayo lau Muislamu atafanya basi neno hili litakuwa limeharibika, hakuna tena tauhid ya la ilaha illa Allah. Kama vile tunavyofahamu ibada ya as-sala, tukiswali au tukifanya ibada ya as-sala tumefundishwa na Mtume Muhammad sallam kwamba ibada hii ina masharti yake. Ibada ya as-sala, ibada ya sala ina nguzo zake, ibada ya sala ina wajibati zake, ibada ya sala ina sunna zake, Ibada ya sala vile vile kuna nawaqidhu sala, yale mambo yanaharibu sala. Kwa hivyo shekhe katika manhaji yake ya kuelezea katika kitabu chake ni kutuelezea tauhid, kisha tuelezea shirk. Tauhid tushamaliza maana yake tukajua na faida yake. Sasa tuelezea yale mambo yanaharibu la ilaha illallah. Ndio akasema hapa, minashirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghayrahu, ni katika ushirikina au ni katika kule kuharibu ile la ilaha illallah, ile imani ya la ilaha illallah inaharibika wakati gani? Pale mwanadamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu katika kuomba dua au anapomshirikisha Mwenyezi Mungu katika kuomba msaada. Zote hizi mbili zinaharibu imani ya la ilaha illallah. Ukachukua ibada ya istighatha, ibada hii ya kuomba msaada ambayo ni hasa kwa Mwenyezi Mungu, ukaipeleka kwa mwanadamu, ukamwomba mwanadamu ili akusaidie, ambao mifano ni mengi sana. Shekhe pia ametupigia mifano katika kuelezea ibada hii, na sisi pia tunaishi na mifano ambayo tunaona ambayo ni hai, tunaishi nao baadhi ya Waislamu. Utaona ala sabili mithal, ukipiga mfano, Muislamu akipata shida kidogo au matatizo yamemfikia, kwanza utasikia neno lake la kwanza anasema ya Rasulallah, ya Rasulallah. Huu ndiye bora zaidi. Na kuna wale wengine pia wanakwenda mbali zaidi, wengine utasikia wasema ya Ali, ya Hassan, ya Hussein, ya Abdul Qadir Jailan, ya Uwais, ya Sheikh Nur, ya Idarus. Lisanul hal, yale anayosema yanamaanisha kwamba ewe fulani nisaidie, ya Rasulullah aghithni, ya Abdul Qadir Jailani aghithni, ewe mtume nisaidie, niondoshee matatizo haya, au fulani shekhe fulani wali fulani nisaidie, nitoe katika shida hizi. Sasa yote haya maneno haya kwamba baadhi ya Waislamu wana aqida chafu. Ima mtu pengine anasema yeye pia alisikia wazazi wake akisema, hajui kwamba ni sawa au si sawa katika sheria, lakini Muislamu lazima ajue kwamba aqida la ilaha illallah aifahamu vizuri kwamba aqida hii ya la ilaha illallah maana yake ni wewe shida zako zote umpelekee Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndio aqida ya la ilaha illallah. Na istighatha maana yake kama tulivyosema katika darsa iliyopita, istighatha maana yake alulama watuambia ni talabul ghawthi wa huwa izalatu shidda. Istighatha hii ni dua khasa, ni maombi ambayo mwanadamu anaomba wakati akiwa na shida, amefikiwa na matatizo, basi anaanza kuomba, anaomba msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni ibada, ikiwa ni dua. Dua ni ibada kama anavyosema Mtume sallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Na hii ni dua khas, istighatha, ay talabu an-nusrati inda shidda, kuomba usaidizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale unapokuwa na shida. Sasa al-ulama rahimahumullah, Sheikh hapa Al-Uthaymeen rahimahullah tuambia Au atuelezea kwamba al-istighatha qismani. Istighatha ay kwamba msaada ili uondoshewe shida wa matatizo. Ulama rahimahumullah wamegawa sehemu mbili au ni sampuli mbili. Alqismu alawwal, sampuli ya kwanza ni istighatha ambayo kwamba ni ibada. Istighatha kuomba usaidizi au kuomba msaada ambao ni ibada. Na istighatha hii alulama wanasema fima la yaqdiru alayhi almustaghathu bihi, ile istighatha ambayo kwamba yule unayemwomba hawezi kukusaidia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Istighatha ibada hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, haifai mwanadamu au Muislamu hasa kuchukua ibada hii kumwomba mwanadamu. Hii ni istighatha ibada, kama vile as-sala. As-sala ibada, sala ni ibada kama tunavyofahamu, na Muislamu akiswali anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na vile vile dua ya kuomba msaada na usaidizi ni ibada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yake yeye peke yake, kwa sababu huyo mwanadamu unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo kwamba huwezi ukasaidiwa na mwanadamu. Ma la yaqdiru alayhi almustaghathu bihi, lile jambo ambalo hana uwezo yule unayemwomba, hawezi kukusaidia kabisa, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale matatizo yaliyokufikia hakuna anayeweza kukuondoshea isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa istighatha hii ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo mahalu an-nizaa. Hii ndio ile istighatha ambayo kwamba wale mushrikuna wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wana waomba wale ambao kwamba ndio waungu wao. Na Mtume Muhammad sallam katika Qurani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi aina ya istighatha hii ambayo ni hasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya katika surati Al-Anfal aya 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni enyi Waislamu. Hasa hii ilikuwa ni khitab kwa Mtume Muhammad sallam na masahaba katika vita vya Badr, pale Mwenyezi Mungu alipowapatia nusra kubwa kabisa, ushindi. Waislamu idadi yao 300, makafiri 1000 na ziada. Basi Mtume Muhammad sallam mwanzo kuanza vita mpaka mwisho alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu istighatha, anaomba nusra, ushindi, Mwenyezi Mungu awasaidie, awapatie ushindi, awashinde makafiri. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni pale mlipokuwa mkimwomba Mwenyezi Mungu, mnamwomba Mwenyezi Mungu usaidizi, awasaidie, awape ushindi, awape nguvu, awape thabat, msimame katika kupambana na makafiri. Fastajaba lakum, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu dua yenu. Mwenyezi Mungu akateremsha malaika, malaika wale wakasimama katika safu ya Waislamu kupambana na makafiri.
Sasa hii ndio istighatha ambayo ni ibada hii ambayo itakana afanyiwe Mwenyezi Mungu peke yake, asishirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine au na watu wengine. Lakini utaona kwamba baadhi ya Waislamu au wanajiita kwamba ni Waislamu, wao wakipata matatizo na shida na misukosuko ya kilimwengu na mitihani, kwanza wakitamka ya Rasulullah, au wengine wana msemo wao wanasema mara nyingi utasikia Waswahili wakipata matatizo, Mtume simama, Mtume simama. Huyu kwa hakika amemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule anayeleta shida na matatizo na mitihani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, si Mtume Muhammad sallam. Mtume Muhammad sallam kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi ya da'wa, kazi yake ilikuwa ni ya da'wa. Yeye mwenyewe anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo na shida. Sasa wewe Muislamu utaona unamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasahau la ilaha illa Allah, unaanza kupiga makelele, Mtume simama, au wali fulani, ewe Abdul Qadir Jailan, ewe Awes, ewe Idarus, tusaidie, tuondoshee matatizo haya. Kwa hakika hii ni shirk, shirk ambayo kwamba haina shaka ndani yake, unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu anapiga kelele Mtume simama, au nisaidie ya Ali, au ya fulan aghithni, ya wali fulan aghithni, e wali fulani nisaidie. Huyu akida yake na imani yake anaamini kwamba yule anayemwita basi yule yanfa'u wa yadhur, yule anaweza akanisaidia akaniondoshea matatizo yangu, pia yule anaweza akaniletea saa nyingine akanipatia mitihani au akanipatia misukosuko katika maisha. Sasa hapa ndio hatari kubwa katika zile nawaqidhu la ilaha illallah, yale mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Moja ni hili ambayo Sheikh anatukumbusha hapa, al-istighatha, kuomba usaidizi wakati wa shida. Kuomba usaidizi wakati wa shida ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Utaona saa nyingine baadhi ya Waislamu ikiwa kuna shida pengine ya ukame na hakuna mvua, basi wao wanakusanyika, wanakwenda sehemu fulani katika kaburi fulani, wakiwa wanaamini pale kuna wali alizikwa au shekhe fulani, basi wanakwenda kupeleka maombi yao pale, pengine wabebe na wanyama wachinje pale, kisha sasa dua zao zote wanamwomba yule wali, ya wali fulan aghithna, ewe wali fulan tusaidie, tupatie mvua, tuletee mvua, tuondoshee matatizo. Ambao masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, tukiangalia katika historia masahaba baada ya Mtume Muhammad sallam kuondoka duniani, baada ya kufa, sawa sahaba Abu Bakar radhiallahu anhu katika khilafa yake, au Umar au Uthman au Ali radhiallahu anhum ajma'in, wote hawa walikuwa wakifikiwa na matatizo na shida, ima ni sababu ya mvua au shida nyingine, walikuwa hawasemi au kuwatangazia masahaba, twendeni katika kaburi la Mtume sallam tukamwombe Mtume pale atuondoshee matatizo haya, ambao wao walikuwa karibu zaidi, kwa sababu wao katika mji wa Madina na kaburi liko hapo hapo karibu na msikiti wa Mtume Muhammad sallam.
Walikuwa hawafanyi hivyo kwa sababu wanajua ile akida ya kisawasawa aliyowafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile la ilaha illallah. Siku moja katika khilafa ya Umar, katika utawala wake, kulitokea tatizo kubwa la ukame, hakuna mvua. Sasa sunna ya kuomba mvua kama kawaida aliyofundisha Mtume Muhammad sallam ni kusaliwa ile salatu al-istisqa. Wakasali, walipomaliza Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia Al-Abbas, ammu nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abbas, simama utuombee dua, kwa sababu wewe ni mtu mwema, dua zako zitakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Umar radhiallahu anhu anamwambia Abbas, ammi nabii, ambaye kwamba ni ami yake Mtume sallam, lau ingekuwa kuna nafasi pengine ya kuomba Mtume sallam, basi ingekuwa hakuna haja ya Umar ibn Khattab amwambia Abbas, inua mikono juu muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye mwenyewe Umar pale na masahaba angeinua mikono kumwomba Mtume Muhammad sallam, ya Rasulullah aghithna, ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammad tusaidie, tuondoshee matatizo yetu. Lakini hiyo siyo tauhid aliyofundisha Mtume Muhammad sallam kuwafundisha masahaba. Masahaba walipata ile la ilaha illallah kisawasawa, wanajua kwamba amman yujibu almudtarra idha da'ah wa yakshifu su, ni nani yule ambaye kwamba anayemjibu yule ambaye ana matatizo pale anapomwomba, idha daa wa yakshifu su, na anayeondosha shida zote na matatizo yote. Hii ndio aqida ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa hii ndio sampuli ya kwanza ya istighatha. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah atuambia kwamba ni istighatha ambayo kwamba ni ibada, ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba jambo ambalo kwamba mwanadamu hana uwezo nalo, la yaqdiru alayhi, hawezi akakusaidia isipokuwa jambo hili anayeweza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ya pili ya istighatha ni Sheikh anasema rahimahullah, ma yaqdiru alayhi al-makhluq au ma yaqdiru alayhi al-mustaghathu bihi, ni kuomba msaada au kumwomba msaada mtu ambaye kwamba anaweza akakusaidia, mwanadamu mwenzako. Ukiwa na shida na matatizo, basi unakwenda kwake unamwambia nisaidie, ima pengine wataka kusaidie kimaisha, akupatie mkopo, au wataka kusaidie pengine kuna matatizo ya kikazi, hujapata kazi, akupatie kazi. Hii pia ni istighatha, ni kuomba msaada. Lakini kuomba msaada huko ni kwamba unamwomba mwanadamu kwa jambo ambalo yeye analiweza kulifanya au anaweza kukusaidia. Hadha jaizun, hii ni istighatha ambayo kwamba inaitwa mubaha, istighatha mubaha, kwamba ni jambo ambalo linafaa wanadamu kusaidiana wao kwa wao kwa yale mambo ambayo kwamba wanaweza kumsaidia mwanadamu kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo sije watu wakafahamu pengine istighatha bwana yote haifai. Ikiwa haifai kuomba yule ambaye kwamba aliyekufa akusaidie, kwa sababu aliyekufa hana uwezo wa kukusaidia kukuondoshea matatizo, au yule ambaye kwamba hayuko, ambao hana uwezo, wewe ukawa unapiga makelele ya fulani ya fulani, nisaidie nisaidie, yeye mwenyewe hata kusikia hakusikii kwa sababu kufa. Hiyo ni shirki. Lakini ikiwa ni usaidizi kwa mtu ambaye kwamba yuko hai, unakwenda kwake unamuelezea, Au nampigia simu pengine, bana niko na shida hizi niondoshee, au pengine umefikiwa na mitihani ya kimaisha. Hiyo ni jaiz, inafaa, bali ni katika ile wataawanu ala albirri wattaqwa, katika kule kusaidiana katika mambo ya khairi na mambo mazuri. Na sampuli hii ya istighatha ya kuomba au kumwomba mwanadamu akusaidia katika jambo ambalo ana uwezo nalo, pia imekuja katika Quran, katika kisa Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Al-Qasas aya 15, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Sema Musa alayhi salam siku moja alikuwa mjini, mara kaja mtu, fastaghathahu alladhi min shi'ati, moja katika Bani Israil akaja kwa Musa alayhi salam kumwomba msaada ili amsaidie, amzuie yule ambaye kwamba ni adui katika qaumi Firaun al-Qibti. Bani Israil ni moja katika wale alikuwa ni wafuasi wa Mtume Musa alayhi salam. Akaja kwa Musa, ya Musa nisaidie, mzuie huyu fulani anataka kunipiga mimi. Basi Musa alayhi salam akamsaidia, fawakazahu faqadha alayhi, Musa akampiga kofi yule adui, ikawa ni sababu yake ya kufa. Sasa hapa tunaona wazi kabisa kwamba ikiwa mwanadamu ana uwezo katika jambo ambalo anaweza kusaidia, sheria imetoa nafasi, sio kwamba itakuwa ni shirki. Sio shirki hapo, kwa sababu wale ambao hawana ilmu hawajui, utasikia saa nyingine wanasema basi pia ikiwa haifai kumwomba yule aliyekufa akusaidie, pia yule ambaye kwamba yuko hai anakusaidia pia ni shirki. Haya ni masala ya aqida, masala ya elimu, sio kwamba kusema haraka haraka tu. Alulama rahimahumullah wametuwekea wazi katika vitabu kupitia Qurani na Sunna, akatuambia kwamba ikiwa yule mwanadamu ana uwezo wa kusaidia katika lile jambo ambalo wewe unaombea msaada, basi hapo ni mubah, ni jambo ambalo kwamba kisheria inafaa akusaidie, bali ni ibada pia ya kusaidia, atapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusije tukachanganya katika kufahamu istighatha, kule kuomba msaada ambaye anafaa kuomba Mwenyezi Mungu peke yake, na kuomba msaada ambaye mwanadamu pia anaweza kukusaidia katika kuondoshea lile tatizo au ile shida ambayo kwamba iliyokufikia. Hizi ndizo aqsamu al-istighatha. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ametuelezea kupitia kitabu cha Tauhid cha Sheikh al-Islam au Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ili Muislamu awe na tahadhari kubwa kabisa asije akaingia katika istighatha ambayo kwamba ya shirk, ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa pale akifikiwa na matatizo na shida ambazo kwamba shida zile hawezi, hakuna mtu anaweza kumuondoshea isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake. Ni yeye tu atakana ile imani yake, aqida yake la ilaha illallah imlekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake ushikamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifikiwa na shida, ya Allah, ya Rahman, ya Hayy, ya Qayyum, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alikuwa akiomba katika dua zake nyingi, ya Hayy ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah, ewe Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako, astaghith, naomba msaada. Nimetumia kalima astaghith, naomba msaada uniondoshee.
Matatizo yote, unifanyie mambo yangu ya mazuri yote. Hii ndio aqida ya la ilaha illa Allah. Lazima Muislamu afahamu, ajue, kama vile Mwenyezi Mungu aliwatuambia tujue na tusome, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jua na ufahamu na usome, ufahamu hili neno la tauhid la la ilaha illa Allah, sio kwamba ni kule tu kusikia na kusema tu, bali la ilaha illa Allah ina kazi kubwa kabisa katika maisha ya Muislamu, bali ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu. Haya ndio alikuwa Shekhe leo atuelezea katika kitabu chake, kitabu Tauhid, ili Muislamu aweze kuwa na tahadhari kubwa kabisa na aweze kuhakikisha kwamba ile la ilaha illa Allah aliyofundisha Mtume Muhammad sallam ndio ile la ilaha illa Allah ambaye yeye pia anaamini katika maisha yake. Pia tunakumbusha wazazi, ikiwa ni jambo muhimu hili la wazazi kuwalea watoto wao malezi ya la ilaha illa Allah, malezi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malezi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, malezi ya kujua kwamba hakuna anayeweza kumsaidia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.